Winnipeg Swahili TV kutoka Winnipeg, Manitoba, Canada. Kazi yetu ni moja tu, kukuhabarisha na kukupa habari zote kutoka kona zote nne za dunia, ziwe habari za kimichezo ama za kisiasa na habari zote za kijamii. Sisi kazi yetu ni kuzifikisha kwako. Pia mijadala mbalimbali na mahojiano mbalimbali ya kijamii yote yanapatikana hapa, bila kusahau neno la Mungu na mengine mengi yanapatikana hapa Winnipeg Swahili TV. Hii ndiyo chaneli bora na chaneli pendwa na chaguo la watu wote wanaopenda habari za kijamii na habari zote kutoka kona zote nne za dunia. Winnipeg Swahili TV, kwa pamoja karibu tukupashe. Karibu Winnipeg Swahili TV. Na pia unaruhusiwa kucomment chochote baada ya kufuatilia mazungumzo yetu ama mijadala na habari mbalimbali kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Pata elimu, ongeza maarifa na ubunifu mbalimbali kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Kuna mengi ya kukujuza kupitia hapa Winnipeg Swahili TV. Hakika Winnipeg Swahili TV ni chaguo la wote. The Wind of Revival ni kipindi kinacholetwa kwako na Mchungaji Theo Msumwa kila siku ya Jumamosi kuanzia mida ya saa 12 za jioni. Basi usikose kumfuata. Je, umehangaika kwa muda mrefu kutafuta mafuta mazuri na nguo kali, nguo nzuri za kuvaa ukapendeza? Basi jibu ni hili hapa. Mama Maarifa Adolfina ana kila kitu ambacho nakihitaji. Tuna nguo za kila aina, mafuta yapo ya kila aina, Skin Light, Bio Clear, Carolight, Carotone, tube ya Kalo, oili ya Karo na Diprosone. Lakini pia tuna nguo za kila aina, t-shirt na suruali za kila aina. Tuna viatu, nguo za watoto, nguo za wadada warembo, kofia kari, handbags, viatu vya kike, sport shoes, viatu vya watoto, suruali za jinsi. Tuna vitenge, buibui na nguo zote za kuvaa ukapendeza. Bidhaa zote hizi zinapatikana kwa bei nafuu kabisa. Tunapatikana kwa address ya 841 Alexander Avenue, Winnipeg, Manitoba, Canada. Ama tutafute kwa namba 120446888 732. Nyote mnakaribishwa kwa Mama Maarifa Adolfine ili mvae na kupendeza huku mkitumia mafuta bora ya kung'arisha ngozi kutoka kwa Mama Maarifa Adolfine.
Asante sana mtazamaji, kama vile tulivyokuambia kwamba tuko Steinbach na leo ni tumekuja hapa, tulitaka tu tukuoneshe Steinbach kama kawaida, na tuko hapa kabisa ili kuweza kukupatia kabisa mambo mazuri na kuweza kukuonesha mji ambao tumekuja hapa ili tuweze kabisa kukupatia mambo mazuri, na hii ndio Steinbach ambayo tuko ndani. Leo tulipenda tukuonyeshe na kuandaa Watazamaji wa Winnipeg Swahili TV, tuko kabisa ndani ya jiji ya Steinbach, jiji nzuri sana kama vile unavyoona kabisa, ni mji mzuri kabisa ambao unaweza ukafurahia, unaweza ukaenjoy, unaweza ukasikia kabisa kwamba kamuji kazuri kabisa. Na saa hizi tuko hapa Steinbach ambapo tunaendelea kukuonesha vitu vizuri katika mji huo. So kwa hivyo ningependa tu nikuambie kwamba usikose kujiunga pamoja nasi siku ya leo ambapo tutakwenda kabisa kuingia katika mji huu na tutakuambia kwamba kila mara, na wewe endelea tu kukaa kwenye Winnipeg Swahili TV. Kuna vitu vizuri ambavyo vinakuja kabisa, vitu vitamu, vitu ambavyo kabisa vinakuwa vya baraka. Na kama kawaida tulikuambia Ulaya ni Ulaya tu. Lakini leo kumbuka tuko tunazungumzia kuhusu nchi yetu. Nchi yetu pia inaweza kuwa vizuri ikiwa tunaweza kuchukulia amani ya nchi na tukaamua kwamba amani yetu ikuwe amani kabisa iliyo bora. Tunaweza kuwa na amani na sisi tukatengeneza miji yetu hivi. So kwa hivyo kama diaspora tupenda tukuambie kwamba leo tuko hapa ndani ya studio, katika studio zetu, na tunaendelea kukuonesha kwamba tuko kabisa hapa ili tuweze kabisa kuiangalia miji mingine ambayo tuko ndani, miji mingine mizuri ambayo kabisa watu wengine walitengeneza, watu wametengeneza miji yao kama kawaida, na sisi tunaweza kufanya. Kwa nini sisi hatuwezi kufanya? So kwa hivyo ningependa tu kukuambia wewe baki leo, usikose saa 2 leo Saturday, saa Jumamosi tarehe 24 leo tutakuwa kabisa tuko live. Andaa maswali yako, andaa mchango wako, weka mchango ndugu, weka mchango kwa ajili ya nchi yetu, weke kabisa maoni yako kwa ajili ya nchi yetu, haswa kwenye nchi yetu hii ya Kongo, haswa mashariki ya Kongo. Watu ambao mmetoka Kongo, mnafikiria nini juu ya Kongo? Basi bila kukawia, mimi ninataka kuambia kwanza, huu ndio mji wa Steinbach ambao tuko ndani leo. Winnipeg Swahili TV imeamua kutembea Steinbach ili iweze kukuonesha Steinbach. Na kwa hivyo basi Mungu akubariki, endelea kutufuata. Ulikuwa nami Solomon Baleke hapa jijini Steinbach. Basi Mungu akubariki, na bila kukawia, sisi kama kawaida tunakwenda kutua nanga. Basi tuwe pamoja jioni. Ciao. Woohoo! Karibu sana mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Nakushukuru sana na karibu tena kwa wakati kama na huu, na ninakufurahia kabisa mtazamaji wetu ambaye anaendelea kutufuata kutoka hapa. Leo tumeamua kutembea Steinbach, ambapo nimefika hapa leo ili kuweza kabisa kukukumbusha na kuweza kukuambia kwamba leo nimetembea huku tena. Basi bila kukawia, nataka kwanza uweze kujiunga, uweze kusubscribe kwenye channel yetu, uweze kabisa kuingia kwenye YouTube uende usubscribe, na pia kwenye Facebook channel yetu uende pale uweze kabisa kutusikia kabisa vizuri vizuri. So kwa leo tuko hapa Steinbach ambapo tuko tunazungumza, na nimekuja hapa ili niweze kukuzungumzia. Kila mara mnasema kwamba hatutembei, Winnipeg Swahili TV tunatembea, na nimetaka tuweze kuongea leo na nataka kukualika. Kumbuka kwa majina mimi bado ni Solomon Baleke, mtangazaji wako ambaye ninakuletea mambo kila mara. So kwa hivyo ningependa tu kukwambia hivi ya kwamba tuko hapa jijini Canada ambapo tunaendelea kabisa kufanya mambo na tunaendelea kuzungumza na tunaendelea kukualika. Kuna leo kahewa ni kazuri kazuri, kana tunakajua kidogo, pia tuna kabaridi kidogo kidogo, lakini ni sawa kabisa. Saa kama na hizi ambazo tuko hapa tunaendelea kukualika na kukuambia kama tuko live na tunaendelea kukushukuru kwa kuweza kujiunga pamoja nasi. Leo nimepata hii nafasi tena kuweza kuzunguka, kuweza kutembea na kuweza kukuambia. Nilipenda nikuambie kitu kimoja mtazamaji, nikuambie hivi ya kwamba nilikwambia usitoke kwenye Winnipeg Swahili TV kwa sababu kuna mambo mazuri ambayo yanaendelea kuingia ingia kabisa kwenye mtandao wetu.
So kwa hivyo ningependa kukualika leo saa 2 ya usiku tutakuwa na wewe kabisa kwenye studio, na tena tutakuwa tuko tunaongea kabisa, tutakuwa tuko tunazungumzia kuhusu insecurity, kuhusu usalama wa mashariki ama East ya Congo. Leo tulikuwa na mambo mengi ambapo watu walikuwa wanafanya, watu wamefanya marche ama peaceful march ambao walitembea demonstration zao za, lakini leo le 24 kulikuwa na mambo mengi sana kwenye mji wetu wa Congo, East of Congo. So ndio sababu leo na sisi tukapenda tuzungumzie. So usikose kutuita, usikose kuchangia, usikose kupiga kabisa simu yako na kucomment. Tunataka ukiwa Australia, ukiwa Canada, ukiwa Afrika, kote mahali ambapo tutakuwa studioni kabisa, tutakuwa na brother Espoir Bin Mshokole, pia tutakuwa na brother Kiza, tutakuwa live kabisa na Solomon Baleke. Sisi wote tutakuwa tunazungumza. Tulikuambia sio siasa, ila tunazungumzia mambo yaliyo hai, facts ya maisha. So kwa hivyo ningependa kuambia kwamba tunaongelea kuhusu usalama. Ikiwa una input ama una maoni fulani kuhusu usalama wa Democratic Republic of Congo, haswa mashariki, basi usikose kutuita. Tuite, tupigie simu, tupatie mchango wako kwa ajili ya amani ya Kongo. Basi Mungu akubariki. Sina mengi ya kukuambia isipokuwa kukualika tu. Mtazamaji, kukualika tu, njoo ili tuweze kabisa kuongea, tuweze kuzungumza. Tupigie simu yako, nambari yetu ya simu iko 204 8694 460, 204 86 9 8 9 4 4 6 0. So utupigie kwa hiyo namba ya simu kuleta maoni yako. Ukiwa Marekani utaweka moja, ukiwa nje ya Afrika utaweka moja. Basi Mungu akubariki. Nataka kusema chao. Kumbuka, nataka nikuoneshe kwanza kidogo. Cameraman wangu kama unaweza kuwaonesha kidogo, tuangalie kidogo Steinbach. Huu ni mji wa Steinbach. Huu ni mji wa Steinbach ambao unauona, unaona jinsi majengo ni mazuri kama vile unavyoona kuna majengo mazuri, Watu wanaendelea kupanua panua mipaka pia huko ni ingine huku pia. Hii yote ni Steinbach ambayo inaendelea kuona, na tunawashukuru watu wa Steinbach kwa kazi nzuri wanaendelea kufanya. Pia na sisi watu wa Winnipeg Swahili TV, usishangae kesho tukipata tena ingine channel Steinbach. Basi Mungu akubariki. Ulikuwa nami kutoka hapa jijini Steinbach, ulikuwa nami Solomon Baleke nikiripoti kutoka hapa Steinbach kupitia Winnipeg Swahili TV. Mungu akubariki. Nataka kumshukuru ndugu yangu ambaye amekuwa kwenye kamera cameraman ambaye amekuwa pamoja nasi, Brother Rene kutoka Winnipeg. So kwa hivyo tunashukuru, endelea kujiunga pamoja nasi na Mungu akubariki. Ciao, sina mengi ya kuzungumza. Bye. Basi karibu tena, kama vile nilivyokuwa nakuambia kukukaribisha, mimi kazi yangu ni hiyo kabisa. Nilikuambia kwamba tuko Steinbach ambapo tuko kabisa, na tumejaribu kuambia kwamba leo tuko ndani ya studio, na kama kawaida tunaendelea kuzungumza, tunaendelea kabisa kuongea kabisa bila wasiwasi, na nataka uendelee kubaki tuned kwenye Winnipeg Swahili TV ambapo kabisa tuko hapa live, na nataka kukuambia hivi mtazamaji, nataka ulete maoni yako, nataka utupatie maoni yako. Unafikiria nini kuhusu amani ama kuhusu usalama kwenye mashariki ya Kongo? Na wakati ambapo tunazungumza tukiona kuna vitu zinaendelea saa hii, kuna mambo yanaendelea Ituri, Beni, Bunia na Goma na mahali pengine ambapo kweli mwanadamu anamuua mwingine kama nyama. Uvira kila siku vifo vinaripotiwa, Fizi. Mnafikiria nini? Maoni yenu ni gani?
Maoni yenu ni gani kwenye hiyo usalama wa nchi? Tunaweza kufanya nini? Tunaweza kufanya nini ili tuweze kuhakikisha kwamba na sisi tunapata usalama katika nchi yetu na haswa mashariki ya Kongo? Na kama vile tunavyozungumza kwamba Diaspora Show ni kipindi ambacho tunakileta ili kuweza kuwasaidia wandugu wote ambapo kwenye mupo ili muweze kupata wakati wa kuweza kuzungumza vizuri. So nitaka tu kuambia kwamba endelea tafadhali, tafuta, hii ni opportunity ambayo unaweza kufanya ili kuweza kujiunga pamoja na sisi. Tupigie simu yako, tupatie maoni yako ili tuweze kusikia kile ambacho unaweza kukizungumza kwa ajili ya amani ya mashariki mwa Kongo. Basi bila kukawia, ningependa tu kukuambia kwamba tuna muda kidogo, saa 2 kamili tutakuwa kabisa tuko tunawasha kabisa, tunasukuma gurudumu kutoka hapa jijini Winnipeg. Winnipeg Swahili TV kwa ajili ya kazi yako. Bila kusahau, ningetaka kuambia kwamba katika jiji tunaendelea kupromotiwa na kuendelea kupata manafasi mazuri mazuri. Tumekuwa na ndugu ambaye anatengeneza sausages, Alain Ajo anatengeneza sausage nzuri sana kutoka pale Bukavu, sausage mzuri sana kabisa. Pia kuna watu ambao wanakuwa na maproduct, kuku nzuri, ukitaka kuku bila mafuta muangalie Forever Ethnic Food. Pia kumbuka kuna mama ambaye anatupatia mafuta mazuri, pia anaendelea kupatia mafuta Diprozone, kila kitu unataka, nguo zilizo safi kabisa utazipata. Basi Mungu akubariki, uendelee kutufuata. Kuna waimbaji wazuri wanatoa marili za manyimbo zao. Basi kwa hivyo Mungu akubariki, endelea kutufuata jioni ya leo, usikose kutufuata. Piga simu yetu ili upate mawazo. Mungu akubariki. Ciao. See you. Bye.
Kanisa la Philadelphia Miracle Ministry Church linalopatikana kwenye anwani ya 83 Anderson Highway, Winnipeg, Manitoba, linaloongozwa na mchungaji Theo Mthumwa, wanakukaribisha kwenye ibada zao kama ratiba ifuatayo. Siku ya Jumatano saa 1 jioni tunakuwa na usomi wa Biblia, na kila siku ya Alhamis kuna maombezi jioni, na kila siku ya Ijumaa tunakuwa na ibada kuanzia saa 12 jioni hadi saa 2:30 usiku, na siku ya Jumamosi kunakuwa na mazoezi ya waimbaji kuanzia saa 8 kamili hadi saa 12 kamili jioni, na siku ya Jumapili kunakuwa na ibada kuanzia saa 5 kamili hadi saa 7 kamili mchana. Vipaumbele vyetu vya kanisa ni upendo, umoja, kujitoa, amani na imani. Nyote mnakaribishwa. Chetu cha Amka na Jamii. Kumekucha na jua limechomoza. Ili kupata taarifa mbalimbali na habari mbalimbali kutoka kila kona ya dunia, basi Amka na Jamii kupitia hapa Winnipeg Swahili TV. Je, wewe ni mpenzi wa samaki na unatafuta samaki watamu, samaki wazuri na samaki bora kwa ajili ya afya yako? Basi jibu ni hili hapa.
Kampuni ya Forever Ethnic Foods Inc ambayo inapatikana Headingley mjini Winnipeg, province ya Manitoba nchini Canada. Ni kampuni bora na inayoaminika katika uuzaji wa samaki wenye afya na samaki watamu. Hawa ni samaki bora zaidi kwa ajili ya afya yako. Samaki tulionao ni frozen tilapia, frozen catfish, smoked tilapia, smoked catfish, kibonde, kambale, smoked turkey drumsticks, smoked pork chops na smoked chop chicken. Address yetu ni 11 Sabrina Way, Building 3, Unit 2, Headingley, Manitoba. Ama tutafute kwenye website yetu ya www.foreverethnicfoods.ca, ama tupigie kwenye namba zetu za WhatsApp ambazo ni 204 48 03 355. Forever Ethnic Foods ndio wauzaji bora wa samaki bora na samaki watamu. Nyote mnakaribishwa. Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV. Winnipeg Swahili TV kutoka Winnipeg, Manitoba, Canada. Kazi yetu ni moja tu, kukuhabarisha na kukupa habari zote kutoka kona zote nne za dunia, ziwe habari za kimichezo ama za kisiasa na habari zote za kijamii. Sisi kazi yetu ni kuzifikisha kwako. Pia mijadala mbalimbali na mahojiano mbalimbali ya kijamii yote yanapatikana hapa, bila kusahau neno la Mungu na mengine mengi yanapatikana hapa Winnipeg Swahili TV. Hii ndiyo chaneli bora na chaneli pendwa na chaguo la watu wote wanaopenda habari za kijamii na habari zote kutoka kona zote nne za dunia. Winnipeg Swahili TV, kwa pamoja karibu tukupashe. Karibu Winnipeg Swahili TV. Na pia unaruhusiwa kucomment chochote baada ya kufuatilia mazungumzo yetu ama mijadala na habari mbalimbali kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Pata elimu, ongeza maarifa na ubunifu mbalimbali kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Kuna mengi ya kukujuza kupitia hapa Winnipeg Swahili TV. Hakika Winnipeg Swahili TV ni chaguo la wote.